Siku wakifika uwezo wa kusoma vitabu vya maulama na wakafahamu maneno haya waliambiwa nani na yale waliambiwa nani, wallahi watakuchukieni sana. Mnawapotezea muda nyinyi. Kwa nini utumie maneno wanaoambiwa Mashia umwelekeze Dr. Islam, umwelekeze Muhammad Bachu? Muhammad Bachu ni Shia, mwite hivyo hivyo hizbi. Mimi sina shida kuitwa hizbi, niite hizbi, sina shida kuitwa hizbi, na nimeomba ili ni ombi na naamini litakubaliwa. Mkiandika orodha za mahizbi, jina langu liwekeni namba 1, kwa sababu hakuna hizbi aliyokubuhu East Africa hapa zaidi yangu mimi.
Ehe.
Andika langu namba 1,
Naona mimi katika shehe wangu katika mambo yanonifurahisha ile hapa la kwanza. Sheikh Muhammad Bachu, Allah kuhifadhi. Uweko wewe namba moja. Bila shaka na mimi waniweke hata 5 7 huko, kwa sababu watakuwa wako mahizbi wengine wakubwa wakubwa kama wewe Muhammad Bachu. Mimi waniweke kitoto cha kihizbi. Jamani na mimi niteni jamani, hamna shida yoyote. Tuendeleeni.
angalau nikifa ile renki yangu ibakie pale pale. Huyu katika zama zake ndio alikuwa hizbi namba 1.
Sasa.
Huyu alipambana sana kuwatoa watu katika utumwa wa fikra za kisalafi salafi, usalafi feki, uchafu uchafu.
Sasa. Sasa.
Ekeni langu namba 1.
Sasa
Kwa nini mwanionea?
shehe ongea, lakini mimi naendelea kusoma comment huko.
Ekeni langu, mimi sina shida kwa hizbi. Mambo yanakwenda hivi, msikize huyu anasema hivi.
Al-Imam al-Allama Abu Qilaba al-Jarmi, maneno yake mashuhuri sana, akiwanasihi wanafunzi wake, la tujalis.
Hebu ngoja kwanza. Hii comment naisoma. Sheikh Bachu, majadida wote tunakusikiliza na wengi tunakukubali, ila tukiwa huku Markaz hatuwezi kudhihirisha, tutafukuzwa. Alafu kuna mtu hapo kamjibu subhana almaliki rabbi sijui itaki rabbi, mche Mola wako yeye, wacha kuongea kwenye mitandao mambo ya urongo. Sheikh, mimi sitaki hata kuendelea huko nyuma. Sheikh huyu kaongea uhalisia. Huyu kaongea uhalisia huyu. Sheikh Bachu, majadida wote tunakusikiliza na wengi tunakukubali, na tukiwa huku Markaz hatuwezi kudhihirisha, tutafukuzwa. Sheikh, ni kweli, mimi ushahidi nao kabisa. Kuna watu walikuwa wapo Faruk pale. Kuna watu walikuwa wako Faruk baada Abu Muawiya, Allah msamehe na Allah msamehe dhambi zake Abu Muawiya huko alipo. Kuna baada kutokea fitna pale, Abu Muawiya alitoka Faruk, Abu Muawiya na Abu Zagar wakawa wanakutana msikiti wa Bukhari hapa Magomeni. Hatimaye kuna watu wanatoka kule Masjid Faruk, wapo kule wanatoka wanakwenda kwa nani? Kwa Abu Muawiya. Manake tayari kwa vita baina ya Abu Muawiya na Masjid Faruk pale. Kuna wanafunzi wa pale pale wananitafuta mimi, wananiambia Sheikh Siafu, twenzetuni bana, lakini tukionekana kule hivi hivi. Na wapo na wananisikiliza hapa katika video zangu, wanapitia comment, wanaangalia video, hawaongei uongo. Ni kweli alichokiongea ya kwamba kuna watu wako Pongwe kwa wahuni pale kwa Kasim Mafuta, lakini kutu hapo kwenye channel ya huyu hapa Muhammad Bachu, Allah muhifadhi. Kuna watu hapo kwa Dilele huko, yule Abdallah Humedi yule mshenzi mmoja yule, naye sauti ya upole lakini habisi la amali hakuna kama yeye. Kuna watu ni wanafunzi wake lakini kutwa wapo katika channel ya Muhammad Bachu, au wako wanafunzi wa Dilele wanakwenda kusikiliza darsa. Huyu kaongea uhalisia, hajadanganya wazee, ni kweli. Wapo wanafunzi hawataki hata kumuona Kasim Mafuta. Laitani kama ingelikuwa Tanzania anaruhusiwa watu kupiga na pisto, angekuwa Kasim Mafuta kishabua pisto zamani kisha kufilia mbali. Hawataki hata kumuona kwa fitna aliyosababisha. Kwa hiyo huyu jamaa anaitwa Nasor. Ningekuwa namjua huyu ningempata hela soda kapunguza stress kidogo. Ni kweli bana, kuna wanafunzi bana hawamtaki hata kumuona Kasim Mafuta, lakini ndio wapo kule kule Markaz, wanaogopa watafukuzwa, watatolewa katika Uislamu kabisa, waambue makafiri, wanaogopa. Na huyu ndo Kasim Mafuta alivyo, mshenzi mmoja. Akiona watu wanaenda kinyume naye hawamuelewi, anawatoa katika dini. Ndio kesi ya Abu Muawiya. Abu Muawiya akakataa kufanya jambo alilotaka Kasim Mafuta, kamtoa asisikilizwe. Hatimaye kina Snu, kina nani, kina Abu Meri wakaanza kuchanganyikiwa, washenzi nao wale. Wamepewa fikra za kipumbavu na mtanga mmoja yupo makorokoroni huko. Shehe wangu Bachu, tuendelee.
Tayib, umeona hapa yupo katika mtiririko lile jawabu. Je, watu hawasikilize kina Muhammad Bachu?
Wachape kisawa sawa.
Msiwasikilize. Ahlus-Sunna wanasema
Shehe Bachu tulia. Shehe Bachu tulia. Hii channel, hii video nimeposti kwenye channel yangu. Nasoma comment. Wachape kisawa sawa. La'allahum yarji'un.
Hassan Idi huyo hapa, huenda watarejea. Ni kweli watarejea tu. Shabash. Watarejea. Mimi mwenyewe nataka nianze kufungua vitabu vyangu na mimi vile pale vimekaa hata vina kazi. Tulia tu. Shebachu nitakutafuta Shebachu, nitakutafuta tuzungumze. Mimi ikiwezekana nitakuja huko Kenya. Kwa sababu naona huko hata sikufaidi, nitakufuata Kenya mwalimu. Hapa nilipo na mpango nikutafute kwa simu tuzungumze.
Usisikilize watu hawa. Dalili yako nini wewe? Dalili yake ni maneno ya Abu Qilaba Aljarmi rahimahullahu ta'ala, tabi'iyun jalil.
Kubwa la maiti. Sheikh Muhammad, wallahi kuna huyu upepo. Yaani naona anakutafuta sana na leo ametoa video anakuita majina mabaya, ametoa swali katika clip yake anataka jibu kutoka kwako. Na hisi anakutafuta kiundani na mada uliogusia yafaa umjibu ukipata muda. Huyu Haji Upepo huyu. Mimi kuna watu hata si mimi kuna watu hata nami siwaingilia sasa. Sheikh Bachu yule diwani yule huyu upepo. Unajua upepo tayari washajulikana, huyu diwani na ule upepo wote walevi. Yule diwani mchawi, huyu upepo mlevi. Mimi na deal na yule si mafuta, tunamwambia ni mafuta basi, kwa sababu yeye ndio fitna kubwa duniani. Hawa kina upepo wadogo wadogo tu, hawa nakuachia mwenyewe. Yule mafuta tunamwambia ni mafuta na kina Dilele, wale ndio fitna kubwa. Yani watu wakipotea ndio wamepotea kupitia wale washenzi wa moja wale, hadahumullah.
Sasa tuendeni katika vitabu tuone.
Aya, mimi.